Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa wilaya ya Morogoro Musa Kilakala amesema mashindano hayo yamehamasisha zaidi wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, huku jumla ya shilingi milioni 28 zikitumika kuendesha mashindano hayo na milioni 11 zikitolewa kwa washindi wa kwanza mpaka wa nne katika ligi hiyo.
Kwenye mashindano haya pia tumepata vijana ambao wanacheza wanatokea kwenye wilaya yetu ya Morogoro vijijini, na tumeweza kuongea na timu kama Azam, Simba Sport Club na Yanga na Mtibwa kwa ajili ya kwenda kuwapeleka wachezaji ambao wanaotoka kwetu. Hawa wachezaji wanaotoka kwetu wanakwenda kuwa biashara na tunu muhimu kwa ajili ya taifa letu. Sisi tuna mfano bora sana. Sisi kwetu kwenye Morogoro vijijini, mchezaji wa Yanga African Kibwana Shomari anatokea kwenye kata ya Kinole, ambayo timu ya Kinole leo hapa imeshika nafasi ya 4. Mchezaji kama Kevin John ambaye anacheza Ulaya ametoka kijiji cha Mgeta, ametoka kwetu pia. Tuna wachezaji wengi ambao wanaotamba kwenye hii nchi, beki wetu wa Simba Sport Club. Kwa wakati tunalinda vipaji vyetu, basi lazima tuinue hawa wachanga tunaowaona. Tunapopiga hizi mfano wa Ndondo Cup za vijijini, tunakwenda tunakuza vipaji vya soka. Dhamira ya kushirikiana na ndugu yangu na kaka yangu Shaffih Dauda, nilimwambia nataka nikuze mchezo nchini. Akanambia mimi sina biashara zaidi ya michezo na ninapenda michezo. Mimi kama Shaffih Dauda, ukinileta kwenye jimbo lako nitajua ipi asali ipi ndimu.
Upande wake, mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale ameeleza matarajio yao hao, ikiwemo malengo ya kuwafikisha katika vilabu vikubwa kama Yanga na Simba, Azam na Mtibwa Sugar.
Naomba niseme katika hamasa zilizofanyika katika wilaya ya Morogoro, hamasa hii ya kombe la Samia Cup ambalo limeasisiwa na mbunge wetu wa Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamisi Taletale imekuwa na hamasa kubwa na imechochea vijana wengi wa kina mama na wananchi wote kujitokeza kwa wingi katika daftari la makazi ya kupiga kura.
Michezo hiyo iliyodhaminiwa na mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamis Taletale, ambapo nafasi ya 4 ikashikiliwa na Kinole FC na kubeba shilingi milioni 1, nafasi ya tatu Gwata FC ikikabidhiwa shilingi milioni 2 na ya pili Kiloka FC wakiondoka na shilingi milioni 3, huku nafasi ya kwanza ikikamatwa na Matuli FC na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 5. Kutoka mkoani Morogoro, Edna Fidelis.